Wananchi mkoani Ruvuma wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya siku ya ukimwi ambayo kitaifa kwa mwaka huu 2024 yatafanyika katika mkoa wa Ruvuma kwenye uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Ameyasema hayo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Abbas Ahmad Abbasi akiwa anazungumza na waandishi wa habari.
Ndugu wanahabari, kabla ya siku ya kilele kutakuwa na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za afya za kijamii zinazolenga kudhibiti maambukizi katika mkoa kama ifuatavyo. Kwanza, tutafanya maonesho ya kugawa zana za uelimishaji kama vile vipeperushi, majarida, mabango na machapisho mbalimbali. Lakini vile vile tutatoa elimu ya VVU na ukimwi pamoja na masuala mengine ya afya kupitia burudani mbalimbali ikiwemo vikundi vya sanaa, ngoma na maonyesho. Aidha, tutatoa au kusikiliza shuhuda kutoka kwa watu mbalimbali pamoja na asasi za kijamii zinazoshughulikia mambo ya ukimwi. Lakini pia tutatoa huduma za ushauri nasaha na upimaji wa hiari wa VVU, kisukari, shinikizo la damu na uwiano wa uzito. Lakini pia tutafanya huduma nyingine muhimu ya uchangiaji wa damu. Aidha, tutatoa chanjo ya homa ya ini na elimu ya lishe. Lakini pia kutakuwa na msaada wa ukatili wa kijinsia na watoto ambao utatolewa na wataalamu wetu watakao kuwepo. Lakini pia tutapata nasaha na taarifa kuhusu hali ya ukimwi kutoka kwa viongozi wa serikali na wadau wa maendeleo na kujua hatua zilizofikiwa hadi sasa. Lakini pia tutaendesha mijadala, makongamano yatakayoleta chachu katika kupambana na VVU hapa nchini kwetu. Lakini pia tutatoa elimu ya VVU na masuala mengine ya afya kwa jamii kupitia vyombo vya habari ngazi ya kitaifa na ngazi ya mkoa. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema awali, wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitaifa katika mkoa wetu yataambatana na matukio muhimu yatakayofanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 1 Disemba 2024, ikiwemo maandamano ya ufunguzi rasmi wa wiki ya maadhimisho ambayo yatafanyika tarehe 24, lakini mdahalo wa vijana na viongozi wa dini tarehe 25 na 26, lakini pia tutakuwa na kongamano la kitaifa la kisayansi tarehe 28 mpaka 29, lakini pia tutakuwa na mkutano maalum wa wadau wa udhibiti ukimwi tarehe 30 ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia shughuli yenyewe, ni dhahiri kuwa mkoa umebahatika tena kupitia shughuli hii, kwa sababu ndani ya muda huo mfupi tutakuwa na viongozi wa kitaifa wasiopungua wawili wakubwa kama mlivyonisikia nikisema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia sasa tutahitimisha na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ndugu wanahabari, nimalize kwa kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia na vifaa tiba, dawa wakati wote, na kwa namna ambavyo amepanua wigo wa kutoa huduma za afya, kuhakikisha zahanati, vituo vya afya na hospitali vinajengwa kwa wingi na karibu na wananchi. Tunamshukuru sana. Lakini niwashukuru TACAIDS kwa mapenzi yao makubwa kwa mkoa wa Ruvuma, sababu pengine wasingekuwa wao kutoa ushauri huu, jambo hili lingeliweza kwenda sehemu nyingine. Tumie fursa hii kumshukuru mkurugenzi kwa heshima kubwa mliotupa na hatutawaangusha. Mwisho, niwashukuru nyinyi wanahabari kwa namna ambavyo Mmeendelea kutoa ushirikiano kwangu binafsi na mkoa kwa ujumla katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata habari. Aidha, ni matumaini yangu mtaendelea katika kushirikiana nasi kuhakikisha wananchi wetu wanaendelea kupata habari, ikiwemo hii ya leo ambayo nimekwisha kuisema. Na nihitimishe kwa kuwaomba wana Ruvuma kujitokeza kwa wingi tarehe 27 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wale wote waliojiandikisha. Asanteni kwa kunisikiliza na
Tulipoleta ombi letu na wenzangu ambao walitangulia, kwa kweli umetupokea vizuri, umetupa ushirikiano mkubwa sana na kazi inafanyika vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo tumekuwa na kikao kizuri sana cha pamoja, tumeangalia hali halisi ya maandalizi, tuna uhakika kwamba shughuli yetu itakuwa nzuri. Kwa hiyo tumeshakubaliana kwamba kuanzia leo tuna timu yetu kubwa iko hapa, lakini kuna timu nyingine inakuja kesho kutwa. Kwa tutaanza kazi kwa pamoja moja kwa moja mpaka tumalize. Kwa tunashukuru kwa ushirikiano na tunaamini kwamba kwa pamoja tutafanya kazi nzuri ambayo itafanya mkoa wetu ung'are.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Mungu atubariki.